Mrefu kweli kweli. Jojobu mimi nimemwelewa. Unajua taharuki wakati mwingine inachukua nafasi kulingana na umuhimu wa mchezaji katika ile timu. Hilo la kwanza. Pili, mashabiki hawa wanajua kabisa kwamba klabu yao katika misimu miwili mfululizo hawakuondoka na chochote kitu, yaani Simba wametoka patupu. Sasa wanakabiliwa na mashindano mbalimbali, alafu wanatamani wachezaji wao wazuri waendelee kuwepo katika ile klabu na kuongezewa na wengine hawa ambao wanaingia katika maingizo mapya. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu na taharuki kwamba akiondoka mwamba wa Lusaka, hawa walioingia sawa, tuna matumaini nao, lakini Chama tayari tuna matumaini naye. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimekuwa na msigano kidogo katika namna moja ama nyingine.
Ya, na nafikiri inapokuja kesi ya mtu kama Chama, unajua issue siku zote inapokuja kesi ya mchezaji ambaye umri umevuka miaka 30 baina yake yeye na taasisi, unajua katika kesi ya Chama kuna namna ambavyo kwanza kwenye eneo ambalo anacheza, ukiangalia mtu mwingine ambaye yupo pale ni Saido.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa bahati mbaya pia Saido naye ni maji ya jioni kiumri, ni mtu ambaye anaonekana umri wake ni mkubwa.
Yeah.
Kina Willy Essomba, kina Aubin Kramo, wasifu wao wa kiuchezaji unaonyesha kwamba wanaweza kuoperate nyuma ya mshambuliaji, lakini sifikiri kama hilo ndio litaenda kuwa lengo, kwa sababu tayari kuna kasoro ambazo Simba walizionyesha hasa kwenye anga ya kimataifa, kwenye upande wa wachezaji ambao wanatokea kwenye maeneo ya pembeni.
Yeah.
Unajua inapokuja kesi ya kimaslahi baina ya mchezaji ambaye umri wake umevuka miaka 30 na taasisi, hasa taasisi kubwa ya mpira, kwa maana vilabu vikubwa, kila mmoja ni kama vile huwa anajaribu kuvutia kwa upande wake, hasa inapokuja wakati ambao inabidi wakae chini na wafanye maboresho ya mkataba, kwa sababu kesi ambayo inakuja kutokea ni kwamba mchezaji anajua kabisa probably inawezekana huu ndo ukawa mpunga wake mkubwa wa mwisho ambao anaweza kuuvuta kabla ya kwenda kutafuta kivuli cha kupumzika mwisho wa siku.
Mm. Yeah. Uko sahihi, uko sahihi.
Kwa hiyo taasisi nayo huwa inatazama kwanza, je, kuna ushindani wa kutosha katika nafasi ambayo mchezaji anacheza na umri ambao ni mkubwa?
Yeah.
Kwa kesi ya Chama na miaka 32, ikigundulika pengine kuna vijana wanachipukia na tayari wameshaonja ladha ya kucheza katika kikosi cha kwanza na wakawa wanaleta changamoto mbili tatu kwa mchezaji husika, taasisi kama taasisi kiukweli huwa inakaa saa nyingine inasema, bwana sikiliza, sisi tunaweza tukawa tunatamani kuendelea kubaki na wewe, lakini taasisi ikiangalia inaona kama vile kuna prospect wazuri ambao wanaweza kufanya kazi nzuri kama unayofanya wewe, tena wana umri mrefu.
Yeah. Yeah.
Taasisi huwa inasema, bwana sikiliza, sisi tunaweza tukabaki na wewe, lakini tunaweza tukataka tupunguze mshahara wako. Kwa hiyo kama ambavyo taasisi inatamani kuwa na nyongeza ya bajeti kwa ajili ya damu changa ambayo wanataka kusajili kutoka kwenye mifuko ya wakubwa, basi na mchezaji anapokuwa ni mkongwe, umri umeenda miaka 30 plus, na taasisi bado ikaonesha inamhitaji, kwa maana hakuonekani kama kuna damu changa ambayo inatia chachu kwenye nafasi anayocheza, basi naye vile vile kama ambavyo ninyi mnakuwa mko tayari kupiga panga mshahara wake umri ukiwa mkubwa, na yeye kwa nafasi yake anaona bwana, mimi inawezekana huu ndo mpunga wangu mkubwa wa mwisho kuvuta.
Yeah. Pressure kwake, yeah. Yeah. Ni muda sahihi huu.
Nitakupa reference hapo Mkumkai, sikukatishe.
Yeah, yeah, yeah.
Mwaka 2018 Luka Modric alikuwa anafanya vizuri Real Madrid, na nafikiri unakumbuka alikuwa na performance kubwa hata kwenye kombe la dunia la mwaka 2018, alikuwa ndo mchezaji bora.
Ndio.
Alikuwa anachukua kiasi cha euro milioni 8 kwa mwaka. Juve wakaja kagonga hodi, ilikuja ofa. Kwa kesi yake haikuwa issue ya mkataba sana sana, ilikuwa ni kwamba ofa imekuja. Juve alikuwa anataka kumpa euro milioni 10.
Yeah.
Madrid wakaangalia wakasema, bwana, umri wako miaka 32, lakini hatujaona bado vijana ambao wanaweza kuleta chachu kwenye nafasi yako. Tunaamini ule utatu uliopo pale katikati bado unakuhitaji wewe usimame.
Yeah.
Madrid ikabidi wapande mpaka euro milioni 14 kwa mwaka na mkataba wa miaka mitatu akiwa na miaka 32. Njoo mwaka 2021 baada ya miaka yake mitatu kumalizika, Madrid wakakaa naye tena mezani akiwa na miaka 35. Madrid wakatizama wakaona kuna kijana anaitwa Federico Valverde. Bwana, huyu kijana akiwa na miaka 21, Valverde analeta chachu ya kutosha na anaonyesha kabisa kwamba anaweza kuja kukaimu kwenye nafasi yako. Unajua Madrid walimwambia nini Modric?
Mhm. Yeah.
Wakasema sisi kutokana na kile ambacho umefanya kwenye taasisi hii kwa muda mrefu, sisi tunaweza tukawa tuko tayari kubaki na wewe, lakini tunahitaji upunguze mshahara wako.
Mm.
Unadhani alichoamua Modric? Modric alibidi akubaliane na hiyo hali na akaongeza miaka miwili hali ya kuwa mkataba wake umepunguziwa maslahi ambayo alikuwa anayachukua mwanzo. Kwa hiyo kesi ya Chama, ana miaka 32, anaangalia kwenye nafasi anayocheza, haoni chachu ya damu changa yoyote ambayo inaweza pengine kumpa kashikashi kwenye nafasi yake.
Yeah.
Mwisho wa siku anapojaribu sasa hivi kukaa mezani na taasisi husika, yeye ndo mpira unakuwa kwenye mahakama yake, kwa maana anaweza kuambia na Simba, sikilizeni, Mimi naweza nikabaki na nyinyi. Anakaa anaona kabisa ushindani uliopo kwenye nafasi yake haujajitosheleza. Mwisho wa siku, kama ambavyo nyinyi mtakuwa tayari baada ya miaka kadhaa kutaka kupunguza mshahara wake ili abaki na nyinyi, na yeye ndo anatumia fursa hii ili kuweza kuchukua zaidi kutokana na kile ambacho anakiona pale Msimbazi.
Naam. Sadakta wa sadakta, maelezo mazuri, wachambuzi hapa kila mmoja akitoa mtazamo wake, lakini tupo hapo hapo kwa wekundu wa Msimbazi. Kuna wachezaji ambao wapo Tanzania hapa hawakusafiri na kikosi kuelekea kule Uturuki. Yaani kauli rahisi ni kwamba timu inakwenda kimafungu mafungu. Kwenye michezo huwa tunatumia kauli hiyo. Sasa tunataka kufahamu kwamba hawa waliopo hapa Tanzania wanaondoka lini na vipi juu ya mustakabali wa kocha Juma Mgunda, manake naye yupo katika ardhi hii ya Tanzania. Ahmed Ally, karibu.
Inataraji kuondoka Tanzania siku ya tarehe 17 kwenda kujiunga na wenzao.
Nini ambacho kimesababisha wengine wametangulia na wengine wanaondoka tarehe 17, Ahmed Ally?
Ya, sababu kubwa ni vibali vya kusafiria ndivyo ambavyo vimechelewesha hili kundi la pili. Kwa mfano, mtu kama Jean Baleke alikuwa na ishu ya hati ya kusafiria, kwa hiyo baada ya kuipata iko tukaanza mchakato wa kumtafutia visa, lakini vile vile kwa Che Malone Fondoh yeye alichelewa kuja. Wakati anakuja tayari mipango ya visa kwa kundi la kwanza imeshakamilika. Kwa hiyo hawa wakawa wameombewa separate visa na vibali vya kuingia Uturuki ambavyo vinapatikana tarehe 16 na tarehe 17 wanang'oa nanga hapa kuelekea zao Uturuki.
Na vipi kocha msaidizi Juma Mgunda? Manake kocha Robertinho alisikika, benchi lake la ufundi limekamilika na safari hii amepata makocha wenye CV kubwa, wenye profile kubwa. Minongono ni mingi sana juu ya hatima ya Pep Guardiola wa Bongo, Juma Mgunda.
Pep Guardiola wa Samba Loketo Boli Tembe, kocha wetu msaidizi namba 1. Uko taratibu ambao unaandaliwa na muda si mrefu taarifa itatoka kuhusiana na mwalimu Juma Mgunda.
Hapo mbona kama umeng'ata maneno Ahmed Ally, utaratibu gani huo?
Kuwa na subira ndugu yangu Paul Mkai, mkali wa Dimba. Unajua haya mambo yanahitaji nini ile unasemaga ile yanahitaji taswira.
Yanahitaji taswira.
Kwa swala la mwalimu Juma Mgunda lipo linaandaliwa.
Asanteni. Kwanza napenda kujishukuru mimi mwenyewe kwa kupambania malengo yangu.